Na katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kiwango cha utendakazi wa ugatuzi nchini kimeshuka hadi asilimia 65 kutoka asilimia 70 mwaka 2023 kufuatia kile kilichotajwa kuwa kuongezeka kwa ufisadi, utoaji wa huduma duni katika sekta muhimu na ukosefu wa uwazi wa uwajibikaji. Kulingana na utafiti uliofanywa na Infotrak ni kwamba jumla ya vitengo 12 vya ugatuzi vikiwemo kilimo, afya, elimu na barabara viliibuka kama sababu zilizotumiwa kuorodhesha magavana waliofanya kazi vyema. Mike Kagongo ana uketo wa taarifa hii.
Vitengo vya ugatuzi nchini vimeorodheshwa kulingana na utendakazi wake wa mwaka mmoja uliopita kwa mujibu wa jumla ya sekta 12 kuu ambazo zilijumuisha kilimo, afya, elimu, barabara na usafiri, nishati, maji, mazingira miongoni mwa zingine. Licha ya ripoti hii kuangazia sekta kuu zilizogatuliwa, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amesema kuwa kaunti zimeonekana kuwa kitovu kikuu cha visa vya ufisadi. Mkaguzi mkuu Nancy Gathungu akipendekeza wawakilishi wadi kupewa nguvu ili kufuatilia na kukabili ufisadi kwenye serikali za kaunti.
So we want to agree on how can they be the first ones on the ground to discuss the reports and ensure they give recommendations that the executives and other entities must implement.
Afisa mkuu wa shirika la utafiti la Infotrak Angela Ambitho akitoa ripoti ya utendakazi katika serikali za kaunti ameangazia kuwa kiwango cha jumla kilishuka hadi asilimia 65 kutoka jumla ya asilimia 70 mwaka 2023 kufuatia kile alichokitaja kuwa ongezeko la rushwa, utoaji wa huduma duni katika sekta muhimu na ukosefu wa uwazi na uwajibikaji. Utendakazi mbalimbali wa magavana pia ulichangiwa na uwezo wao wa kutimiza ahadi za kampeni, kuanza kwao kwa mipango ya maendeleo na kujitolea kwa upatikanaji wao kwa wapiga kura.
Look at the counties that were doing well before and ask yourself, are they in good stead with the MCAs?
Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata alipata jumla ya asilimia 68 katika utafiti huo, akifuatwa kwa karibu na mwenzake wa Trans Nzoia George Natembeya aliyepata asilimia 64. Ripoti ya kaunti pia iliorodhesha Homa Bay na Murang'a kama kaunti zinazofanya vyema katika utoaji wa huduma za afya, zikifuatwa na kaunti za Kirinyaga, Nyeri, Kisii na Kisumu. Utafiti huu ulifanywa kati ya Oktoba na Disemba mwaka 2024 na ulihusisha kaunti zote 47 zenye ukubwa wa sampuli 39,795. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.